Mambo vipi? Hii hapa ni SD Recap Movie. Ni time nyingine nzuri sana kuweza kupata bonge moja ya mzigo unaitwa Baby Daddy for Hire. Mzigo huu hapa ni wa Kinigeria, bonge moja ya movie. Yaani ukipata time ya kupata hii recap, lakini pia ukipata time ya kuitazama full wenyewe, basi utaenjoy sana kuona humu ndani. Mambo mengi sana utajifunza. Mzigo waweza kutuonesha yuko bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Osas. Ana mtoto wake anaitwa Kel. Anakwenda kumwamsha asubuhi kwa ajili ya kwenda zake shule, lakini mtoto anamwambia mama yake sitaki kwenda shule. Sababu ni ipi? Sababu ni kwamba mtoto akidai anamhitaji baba yake ili mambo mengine yote yaende vile ambavyo anatamani yeye. Kwa hiyo kile kitendo kiukweli kinaonekana kilikuwa kinamuumiza sana mama mtu. Basi mama mtu alikuwa hana budi, alibidi akubali, akaondoka kuendelea na majukumu yake ya kazi, akamwacha mtoto wake. Lakini alikuja anti yake ambaye anafahamika kwa jina la Nosa. Kwa of course alivyokuja pale ndio kidogo akaongea na Kiel na mwisho wa siku akawa wameelewana, maisha mengine yakaendelea. Ile hali ambayo alikuwa anapitia Osas ambaye mama wa K alikuwa anapata shida sana kila siku, kwa sababu mtoto alikuwa hataki kwenda shule. Kila anapoenda kuongea naye kwa ajili ya kwenda shule kufanya chochote, mtoto alikuwa anasema anamhitaji baba yake. Sasa Osas ana rafiki yake anaitwa Pamela, ni mashoga kwelikweli ambao wameshibana haswa. Kwa hiyo katika mazungumzo hayo, kuna siku moja wakawa wamekaa wakawa wanapiga story kuhusiana na namna ambavyo wataweza kulisaidia hili jambo likapotea, na mwisho wa siku mtoto wake na Osas arejee katika hali yake. Bila shaka kuna maongezi yao ambao waliyazungumza, wakawa wamekubaliana kumtafuta angalau wapate baba feki ili aje acheze kama baba wa Kiel. Lakini hilo jambo kweli halikuwa rahisi sana kwa Osas kulikubali, lakini mwisho wa siku akalikubali. Akapewa namba na rafiki yake Pamela. Kuna siku akampigia, akajitambulisha jina lake, na mwisho wa siku huyo mshikaji tukamwona amekuja kufanya meeting na Osas. Mshikaji anaitwa Clifford. Siku hiyo akawa wamezungumza mengi sana, akawa wameongea pale, akamwambia nitaifanya kazi yako vizuri, lakini unanibidi unipe miaka 5. Of course Osas alishtuka, kwa nini miaka 5? Mimi hii ni project tu ya muda mfupi basi, ili mwanangu mambo mengine yawe sawa kwake na mimi pia. Akaambia nina maana kubwa sana kwa sababu ninahitaji nikae naye vizuri zaidi. Yaani ninavyomsoma kwa haraka haraka inahitaji akae na mtu ili aamini kwamba huyu kweli ni baba yake. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Osas kukubali kwa kipindi chote, maana yake anaamini kwamba hiyo miaka 5 inaweza ikatokea hapo kati kati pakatokea kweli relationship ya uhalisia, si tena ya kuact. Alibidi amtafute rafiki yake Pamela na kumwelezea. Pamela akasema ndio jambo zuri zaidi, lakini Osas kama akawa analigomea, akaambia hapana, unabidi ulifanye. Kweli basi baada ya siku kadhaa mbele tukamuona sasa bwana Clifford ameanza kuifanya hiyo kazi yake. Siku ya kwanza tu ambapo amekwenda kuifanya hiyo kazi yake, akawa kijana Krell akawa ametoka na anti yake Nosa, wanarudi anamkuta Osas kwa maana kwa mama yake na bwana Clifford. Of course kijana akamkimbilia mama yake akamkumbatia. Baadaye mama yake akamwambia kwamba huyu ni baba yako. Baba mtu Clifford akajibu yes, mimi ni baba yako, nimefurahi kukuona. Kijana naye akamjibu tofauti kabisa. Mwisho siku dogo akawa amepanda gorofani kwenda kwenye chumba chake. Yaani hakulikubali lile jambo kirahisi. Kile kitu ambacho Osas kilionekana kama mbona jambo lile lile linaendelea. Maana alitegemea pengine akimuona akimwambia kwamba huyu ni baba yako, inawezekana kijana wake K, kwa maana kwamba Klein anaweza akawa ametulia. Lakini kama mbona mambo yamekuwa magumu. Akataka kumfuata lakini Clifford akamwambia Osas, niachie mimi. Kweli akapanda juu. Baada ya muda mfupi baadaye tunaona wanashuka kwenye ngazi wakiwa wanaimba pamoja, kwa maana kwamba Clifford pamoja na Kel. Kel alikuwa amebebwa mgongoni na baba na Clifford, babake kivuli wakati huo uko mbele, tutakuja tujue ukweli. Wanaimba, mama yake anashangaa. Anti mtu anashangaa, mbona kama imekuwa ghafla hivi? Hivyo wakaimba wakaimba. Kwa hiyo kuna jambo ambalo lilizungumza kijana akawa amelikubali kwamba huyu ni baba yake. Maisha yao hawa wawili kila siku, jamaa alikuwa akija pale asubuhi, maana alikuwa alali pale, anakuja na mwandaa hivyo. Kwa hata ile tabasamu la mama mtu Osas kwa kijana wake yalikuwa limeanza kuonekana. Kwa hiyo asubuhi anamwandaa, anaondoka naye mpaka shule, mama mtu anaenda kazini, anarudi, anakuta yeye na Clifford wamekaa pale wanakula chakula, mama naye anajumuika. Kwa hiyo yale maisha ambayo mama mtu alikuwa anataka kumuona kwa mtoto wake yakawa yamerejea. Sasa maisha yao yakawa yanaendelea hivyo, wakawa wanaishi hivyo kila siku, wanakula, wanaendelea kuzungumza mengi. Kwa hiyo maisha yao ya kati ya Osas, Clifford pamoja na ndugu zake wengine na pamoja na mtoto wao yakawa yenye furaha sana. Lakini Osas hakuhitaji kuwa karibu zaidi na Clifford, kwa maana kwamba alihisi kwamba amempa kazi na asitokee mengine ndani ya hiyo kazi. Kulikuwa ni siku ambayo ni birthday. Ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Osas siku hiyo.
Ilikuwa ni siku ya party, lakini kumbe hiyo siku ya party ndio ilikuwa kama the big surprise kwa Osas pia, kwa sababu Nosa, Pamela wote walikuwa wanafahamu behind the scene kinachoendelea. Basi siku hiyo wakawa wametulia pale, lakini Osas akawa ameona Clifford amechelewa, akamuita dada yake kumuuliza, mbona mpaka sasa hivi? Dada mtu akasema bwana, inawezekana yuko na foleni na nini, lakini anakuja kweli. Baada ya dakika chache baadaye akawa ameingia. Kijana K alivyomuona tu baba yake akamkimbilia akamwao. Mwisho wa siku baba mtu alikuwa amebeba maua, yalikuwa ni special zaidi kumpa Osas. Akamsogelea kumpa busu. Osas akawa amwambia hapana, sihitaji. Kumbe hiyo siku Clifford alivyokuja alikuwa ameweka alama fulani ambapo mtoto wake anaonekana nywele zake sehemu moja hazina ule weusi wa nywele. Yaani kuna kitu fulani alikuwa tangu amezaliwa nayo ile hali, kuna rangi fulani kama bleach kwenye upande mmoja wa mtoto wake. Clifford naye aliweka vile vile. Kile kitu kidogo kilikuwa hajakipenda Osas. Kumbe bwana kuna behind the scene. Sasa mwisho wa siku tukaona Pamela anamwambia ukweli Osas, rafiki yake kipenzi kweli kweli, shoga wakishibana. Akanamwambia huyu ndio baba halisi wa Clay. Osas anashtuka. Why, kwa nini unasema hivyo baba halisi? Akaambia DNA zote zinaonyesha huyu ni baba halisi, maisha yote yaliwahi kutokea huko nyuma, huyu ndio baba halisi. Wewe tu umemsahau kwa sababu ya kipindi fulani ulichowahi kupitia. Sasa ndio tukaanza kuonyeshwa moments za kumbukumbu zote hapo nyuma, na ikatuonyesha kwamba hata siku ambayo Clifford alivyoenda kwa mara ya kwanza kuongea na kijana K, alienda kuongea naye nini? Kumbe hiyo siku tulionyeshwa kwamba ilikuwa ni ngumu sana kueleweka, lakini akamuonesha hadi picha za ushahidi kwamba mimi ndo baba yako halisi. Akamuonesha picha kipindi wakiwa wadogo na vitu kama hivyo. Ndiyo maana kijana akawa ameridhia kweli huyu ni baba yake. Kwa hiyo kile kitu kiukweli Osas kilimuuma sana. Mwisho wa siku akatoka pale kwa hasira na Clifford akaenda kuongea naye, akamwomba msamaha, akamwambia ilitokea kipindi miaka ya nyuma sana, lakini yote nilitoweka kwenye maisha yako kwa muda huo, nilienda kuyatengeneza maisha kwa ajili ya familia yangu. Unajua wanaume tunaweza tukafikia stage tuna maisha fulani ambayo sio rafiki, tunaona kabisa hatuwezi kuendesha familia zetu, kwa hiyo inatupasa tuondoke tukatafuta. Kwa hiyo bwana Clifford alifanya hivyo, lakini mwisho wa siku yakawa yametokea hayo, na tukaoneshwa mwishoni Clifford aliomba msamaha na movie yetu ikawa imeishia hapo. Kuna lipi la kujifunza kwenye hii bonge moja ya movie ya Baby Daddy for Hire? Bonge moja mzigo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.